Hii ni kwa mara nyingine tena ndani ya AR Hip Hop City, Hip Hop Adco, makao makuu ya HIPHOP. Kiswahili TV tumekuwa tunakuletea watu mbalimbali wanaofanya comedy, lakini pia watu wenye vipaji mbalimbali. Tumekutambulishia vipaji vingi sana hapa nyuma, lakini leo nakuletea kichwa kipya kabisa kwenye industry ndani ya AR Hip Hop City. Niko na mwanangu kama unavyomuona hapa, tutuambia majina yake ni nani, anapiga mbishe zipi, yuko na mbanga zipi. Mimi naitwa Deco B, lakini pia ili Kiswahili TV usiache kusubscribe. Nyuma ya kamera yupo mwanangu wa nguvu kabisa, anajulikana kama Moni himself. Mambo vipi mzee?
Aise furu wangu.
Imetulia,
Unyama mwingi.
unyama mwingi.
Nyama mwingi.
Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Kwanza kwa majina yako unajulikana kama nani?
Mimi jina maarufu Ubaya Ubwela hapa.
Ubaya.
Ubwela.
Hakika baba. Mbali na Ubaya Ubwela pia una jina gani tofauti na hilo?
Ila hapo naitwa Nyundo, fundi wa simu.
Aha.
Ukija stendi kuwa pale unakuta unyama mwingi. Ukileta nomo unakuta na mbaya hapa. Unatoka na mbaya.
Ubaya Ubwela ni jina ambalo umepewa na wazazi wako au ni jina tu la kutafuta ugali, yani la kujitafuta, si unajua?
Ila hapo la kujitafutia na ugali unyama mwingi.
Okay. Hili jina tumeona pia Simba wanalitumia katika, ni msemo wa timu ya Simba. Ni moja kati ya msemo wa timu ya Simba, Ubaya Ubwela, yani unafanya poa sasa hivi Ubaya Ubwela, lakini naona jiita Ubaya Ubwela. Nani ambaye alianza kutengeneza hilo jina? Umeiga kutoka kwa Simba au hiyo idea ulikuwa nayo tangu kitambo tu?
Ila hapo imeingia kwenye Simba hapo.
Wewe pia ni shabiki wa Simba?
Mimi nyama mwingi.
Labda ni kitu gani kilikuvutia zaidi kujikuta umeenda kushabikia Simba na sio Yanga?
Ndio hivyo tu, Yanga ina maana nikaamua tu kuingia kwenye Simba kwa sababu ukiingia kwenye Simba unyama mwingi, ila ukiingia kwenye Yanga, Yanga haina kitu.
Okay, anajulikana kama Ubaya Ubwela kama alivyotuambia hapo, tunaishi naye kwenye mastori mob. Ubaya Ubwela, unapiga mbanga gani? Yaani unajihusisha na kitu gani?
Mimi mwangu fundi simu mwangu.
Okay.
Yaani fundi simu, afu unyama mwingi. Mimi simu yoyote. Mimi hapa mimi inaenda tu hapa natengeneza. Afu ni mbaya yani. Mimi fundi simu yani kama familia yangu kama hivyo yani.
Okay. Sana sana tunaishi kwenye comedy au kwenye
Kwenye comedy.
Ma comedy.
Ma comedy yani.
Auimbe hata kidogo.
Kwanza naimba tu ile Ubaya Ubwela.
Hebu tugusie ile Ubaya Ubwela pia nini, tuonyeshe ndio Ubaya Ubwela, tuko hapo ulipo hapo.
Hivyo vitamu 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 lite, hebu nipe kidogo vitamu lite. Oya, hivyo vitamu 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 lite, hebu nipe kidogo vitamu lite.
Oya, oya. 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 Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela. Yapo nyama mwingi hapo.
Ubaya Ubwela kwani una miaka mingapi chali yangu?
Ai mwangu miaka mwangu mimi. Mwangu mimi naweza taka kuzaa mwangu. Kwa sababu muda kuna kamtihani, kana kamzozo hapo. Ila miaka yangu mimi 27.
27. Kikucheki kama vile mtoto ana miaka si 12, 13, ukizidi sana 14 hapo.
Mimi hapa mama akinichanganya hapa na mzaa hapa.
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela unyama mwingi.
Tukija upande wa misosi, kwani wewe msosi gani uwaga, yani ukipigaga ndo unatisha, ni chakula gani kinakuvutia sana?
Nyama tu inatosha.
Unakula sana manyama nyama?
Hii nyama unagonga kidogo kwanza, ujazie kitambi kwanza. Si unajua tena. Mimi mwendo wa nyama kwanza.
Unakula nyama ya mbuzi, ya ng'ombe au manguruwe kule unaibuka pia.
Amna ng'ombe tu nafagiwa, hata kitimoto kile kinaenda kile.
Kitimoto. Okay.
Wapo nyama mwingi.
Hakika baba.
Kwisha.
Ubaya Ubwela una mahusiano?
Baya Bwela. Baya Bwela kuna mawasiliano hapa.
Shemeji yuko freshi?
Shemeji sasa hivi hapa ngienda geto ananipikia nini nyama mwingi, anachemshia maji kama yote yani.
Kwa hiyo kuna mahusiano?
Mahusiano kama yote na shemeji yako hapo. Yupo geto hapo.
Ametulia.
Ila mimi sina mtoto mmoja tu.
Una mtoto pia?
Hapo nyama mwingi na mtoto mwangu.
Sasa Ubaya Ubwela wewe una miaka 27. Umesema uko na shemeji pia ndani. Ni umri ambao ni sahihi pia kuwa na mahusiano. Una familia kwa ujumla. Nataka uniambie mtoto ana umri gani, lakini pia shemeji yetu una muda gani tangu umeingia naye kwenye mahusiano?
Tangu niingia naye kwenye mahusiano. Na kama miezi kama mingi mingi kidogo hivi. Mtoto wangu mimi unajua nini? Ana miaka kama sio 6 7 hivi.
Okay. Mtoto wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Okay.
Ukimwona sura kama Ubaya Ubwela mimi mwenyewe.
Naye pia ni mfupi kama wewe?
Hapo nyama mwingi.
Mule mule.
Mule mule.
Hakika ni hiyo na hiyo Ubaya Ubwela. Sasa nataka uniambie pia kwenye swala la upande wako pia. Siku ya kwanza kabisa unakutana na shemeji na kumwambia bana, mimi nimetokea kukupenda, ningetamani pia tuwe marafiki, tuwe na mahusiano. Hivi haikuwa ngumu sana kukuelewa, maana yeye msela wetu hapa ni mfupi, na staili gani?
Hiyo najua nini? Shida maokoto mzee baba. Ile ukiwa na maokoto unaokoa vitu vote hapo. Kwa sababu nimemkuta tu nikamwelekeza nini, nikamjaza nini, kaambia mimi nimekupea kama nimekupea nataka tuishi. Mke akaingia kwenye line nikamjaza. Hata kumjaza mule nini? Nikamwambia basi poa, nataka nikatambulishe kwa mama yangu. Akaingia kwenye line. Hadi sasa hivi nikapigwa ndoa tayari nikamzalisha mtoto. Hapo nyama mwingi.
Kwa hiyo ulitumia pesa kumshawishi. Uchawi ni hela.
Uchawi ni hela tu. Yule demu yule sijui anajua nini, alivyompenda kinyama. Sasa mimi akaona huyu jamaa ana hela sana, ngoja nimchukue huyu. Nikamwambia basi poa tuishi ndani. Kwa hiyo mimi asubuhi tu nini, maji nini, nachemshiwa maji hapo, unyama mwingi.
Unaishi naye?
Hadi sasa hivi naishi naye. Hapo si unyama mwingi hapo. Ala tu bwana.
Oya, Ubaya Ubwela nakwambia ni raha tupu. Oi, tuandikie pia hapo kwenye comment, uwanja wa comment. Una lipi la kumwambia Ubaya Ubwela? Lakini pia huyu tunamleta sasa, yani wa moto pia tunakuja kutisha naye hapo. Ubaya Ubwela ni content creator pia. Hapa Bongo bana kuna mapisi wakali wengi sana. Yaani kuna pisi za kwenda. Ubaya Ubwela ni pisi gani hapa Bongo? Yani uwaga unaielewaga, yani uwaga ni ndoto ya Ubaya Ubwela. Siku moja hainayo, yani atoke nayo au mama la mama au vipi?
Au unajua nini? Yule mke Manara yule Manara yule. Yaani angechelewa yule Manara yule mimi mke, mimi ningemchukua mwanangu.
Zailisa.
Yule Zailisa yule. Mimi ningeondoka naye. Pisi ya kweli umeijazia. Yaani ukipata kama ile pale unyama mwingi pale.
Twiga yule.
Pale twiga pale. Haya. Ila mimi nimempenda.
Umempenda?
Nimempenda maana mwenyewe angezingua pale. Mambo ningemuiba bwana yule. Mimi ningemuiba. Ningesepa naye nyumbani.
Lakini yule tayari nini Manara ashatia kambi pale pia, lakini ndoa tayari. Sasa unasemaje, unakubalije pisi ya mtu?
Mimi nitamuiba, nitamtorosha, si unajua tena nini? Mimi nitamtorosha.
Kwa Manara ajipange.
Manara ajipange, Manara ajipange pale. Ila mimi nitafanya mbinu yoyote.
Anytime Ubaya Ubwela anaibuka.
Hapo unyama mwingi. Yeye angezingua tu kidogo yule, mimi ningesepa naye.
Okay. Oya, Ubaya Ubwela anasema bana Manara inabidi ajipange kwa sababu pia ile pisi yake Zailisa Twiga mwenyewe yule anaikubaligi kinoma noma.
Mwingi.
Sasa Ubaya Ubwela, nataka uniambie pia hapo umevaa kama shingapi, kwa sababu nikicheki hii tai kama vile umetisha hapo chini pia yeye unyama ni mwingi.
Hiyo unajua nini? Mama amepiga milioni 9 hapa nini? Milioni 9 9, milioni 9 9 kama 900. Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela hapo unyama mwingi.
Shingapi?
Milioni 9 9 kama 900.
Hiyo tai hapo ni aje ni aje, mbona imening'inia hivyo?
Hapa si unyama mwingi hapo, Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela hapa.
Hii ndio Ubaya Ubwela yenyewe.
Hapo unyama mwingi hapo, Ubaya Ubwela hapa.
Aliyekuvalisha nani?
Unajua tena shemeji yako tena nini
So shemeji akisikia unamuelewa pia Zailisa hawezi kuleta kwere.
Aleti kwele yule ananikubali kinyama.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela. Watu wote ambao leo wanakutazama kutokea sehemu mbalimbali. Leo unaenda kusepa na kijiji cha mashabiki. E bana, unawaambia hao mashabiki wakae wasubirie nini kutoka kwenye kwa Ubaya Ubwela? Umetuambia wewe ni content creator.
Au mimi nitaambia tu asubirie nini? Unyama. Kwa hiyo akisubiria unyama, mimi mwenyewe nitaelekeza tu.
Okay. Ni wasanii gani pia wanakuvutia labda kwenye maigizo, kwenye kuimba? Uwaga Ubaya Ubwela bana akitulia anawafuatiliaga, lakini pia Ubaya Ubwela pale anajifunzaga vitu viwili vitatu kutoka kwao.
Ila hapo kuna kamzozo hapo. Hapo kuna kamzozo kidogo hapo. Ila unajua nini? Hapo kuna kamzozo kidogo, ila ndio hivyo tu. Ubaya Ubwela ila nini? Mimi nitajazia mdogo mdogo tu hapo. Ubaya Ubwela.
Kwa hiyo hamna hata mtu ambaye unamkubali. Ubaya Ubwela anajikubali mwenyewe yeye kama yeye.
Wapo wananikubali na mimi nawakubali wote.
Ni kina nani hao?
Hapo wadudu hapo.
Wadufudu wa Rachuga.
Wadufudu wa Rachuga.
Kitu gani kutoka kwa wadudu uwaga kinakuvutia sana? Yani Ubaya Ubwela ile ndio kitu aliofanyaga wakubaligi wadudu.
Pale mimi navutiwa na unyama mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi hapo. Unyama mwingi.
Wadudu wa Rachuga uwaga wanapigaga pigo fulani hivi, wanavaa matairi, lakini pia yani wana mavazi yao unakuta wamenyoa nyoa nini, wamejipiga maalama ya uzlizo huku kichwani. Vipi kwa Ubaya Ubwela, mbona umetunyongea tai hujatoka kama washikaji wako wadudu wa Rachuga? Kwa nini umekuwa tofauti?
Hapo bado sijaiweka mazingira vizuri, ila vifaa vipo hapo. Unyama ni mwingi tu.
Tutarajie Ubaya Ubwela ataendelea kubaki hivi mwendo wa kunyonga tai na suti, raba kali nini, amevaa brandi, au tutarajie siku moja tutamuona na mapigo fulani kama ya wadudu, au tunabaki hapa hapa?
Hamna, tubaki hapa, tutakuta tu na mapigo mazuri mazuri hivi. Hata shemeji baya akiniona pale atakubali mwenyewe. Kwa sababu pale unajua nini? Nataka nipige kiatu afu kule. Mizigo ipo hapo geto hapo.
Uhakika.
Uhakika mwingi hapo. Ila siku nitapiga tu pamba lingi sana, afu watu wakanikubali wengi sana.
Okay. Wanangu bana, kama mlivyoona mwanzo mpaka mwisho, Deco B alikuwa anapiga story na Ubaya Ubwela. Hii ni Kiswahili TV, bado tunakimbiza, tunatokea AR Hip Hop City. Sisi ndo kusema. E bana, Ubaya Ubwela ni neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia kwenye kamera za Kiswahili TV.
Hapo tu hapo atabaki tu kushangaa, ila ataniona kofi gani kubwa sana. Ana watu wataona kuna picha picha mengi sana kwangu. Hapo nyama mwingi Ubaya Ubwela.
Oya, Ubaya Ubwela hatuna la ziada mwanangu. Sisi tumemaliza na mwanangu kipande hichi kutokea AR Hip Hop City. Usiache pia kusubscribe uendelee kupata mainfo na story kibao kutokea AR pamoja na sehemu zingine kibao. Mimi naitwa Deco B, nyuma ya kamera ipo mwanangu anajulikana kama Moni himself. Tuonane nyakati zingine.